Hatua za ushindi ndio somo letu leo. Nawakaribisha kwa njia ya kipekee, lakini tuombe ndio tuweze kuingia katika somo hili. Baba wa neema, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa maana wewe ni mpendwa na unatujali tena. Nafasi hii tena tunakukaribisha unene nasi kwa somo hili la kipekee. Kwa jina la Yesu ndio ombi letu. Amen. Hatua za ushindi. Mbona nimeleta somo hili? Katika kitabu cha Warumi 7:15 mambo yafuatayo yanasemeka: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Huu ni ushuhuda wa Paulo mtumishi wa Mungu. Anashuhudia changamoto alizopitia anapong'ang'ana katika safari ya imani. Alipambana kama vile nawe nami tunavyopambana, tunashindwa. Kizidi kusema, lakini kama nikilitenda lile nisilopenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Anasema kweli, kwa sababu sifanyi ninalokusudia kufanya, sheria ya Mungu ni njema. Na ni kweli maandiko yanasema ni njema, ya haki na takatifu. Anazidi kusema, basi sasa si mimi nafsi yangu nayotenda hili, ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Unavyopambana hivyo kuanguka kila siku, maandiko yanasema ni dhambi ile iko ndani yako ndio inasababisha kuanguka kwako kila siku. Paulo pia analia vivyo hivyo. Anazidi kusema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, alikai neno jema, kwa kuwa nataka kutaka, lakini kutenda si ne jema sipati. Meaning hata wewe unang'ang'ana kweli, una moyo kweli, unakusudia leo ningetaka kuacha uzinifu, leo nataka kuacha mambo ya sarakasi, nataka kuacha mambo ya gambling, yani kucheza kamari, lakini ile unapanga kuacha tena unajikuta ndani yake. Ndilo ombi na kilio cha Paulo. Sasa anamalizia akisema aje? Kwa maana lile ni jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolitenda ndilo nilitendalo. 20 nasema hivi, basi kama nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendalo, bali ni dhambi inayokaa ndani yangu. Anarudia hivyo ni kuonyesha kwamba kama mwanadamu hakuna jema lililo ndani yako. Ndio maana ukiwa umeenda shule umesoma soma vitabu vya wasomi, mara nyingi wanasema kwamba tuna uwezo ndani yetu ya kufanya jema. Hauna uwezo, na kukataza leo. Kwa mujibu wa Biblia, ukidai kwamba una uwezo wa kufanya jambo jema, hautaweza. Hiyo ni shetani anataweza kudanganya. Paulo mtumishi wa Mungu anasema ndani yetu, kwa nafsi zetu, kwa sababu tumepatikana katika dhambi, hatuna uwezo. Lakini hajamalizia hapo. Ukienda 24 sasa anasema hivi, ole wangu, analia sasa. Analia maana hitaji lake. Ole wangu, maskini mimi, ni nani wa kuniokoa? Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Analia. Wewe umewahi lia? Wewe umegundua kwamba hautaweza peke yako. Wewe umetambua kwamba ndani yako hakuna uwezo wa kushinda dhambi pasipo msaada ambao unatoka nje yako. Je, unafahamu hivyo? Anamalizia akisema 25, namshukuru Mungu, hata mimi nashukuru Mungu, naamini hata wewe utamshukuru Mungu hivyo. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu nitatumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Kwa hivyo ni nini nakusudia leo ujifundishe mpendwa? Hatua za ushindi. Tunang'ang'ana katika maisha haya, tunaanguka dhambini kila kunapokucha, tumepata aibu. Wengine hata wamekata tamaa mambo ya imani, wanasema imetosha sasa, kama ni kupotea wacha nipotee. Hapana, kuna matumaini. Paulo anasema nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Analia, lakini anaelekeza macho yake kwa Mungu, anasema namshukuru Mungu kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa, hatua zipi basi tuchukue kwa ajili ya kupata ushindi? Hatua ya kwanza naomba uifahamu ya kipekee ni kwamba ushindi ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Ushindi ni kipawa cha Mungu. Ni jambo nataka ulifahamu. Wakorintho wa kwanza 15:57 inasema hivi: lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatua ya kwanza, ndugu yangu, dada yangu, na kukumbusha, ushindi ni kipawa. Ndio maana nani tunamshukuru? Ni Mungu kupitia kwa Yesu anayetupa ushindi kila siku. Ndio maana hata Warumi inasema kupitia kwa Yesu sisi ni washindi na zaidi ya ushindi. Lakini kumbuke, ushindi si wako, ni kipawa cha Mungu. Hatua ya pili naomba ufahamu ni kwamba lazima uombe ushindi. Ni kweli ni kipawa, lakini uchukue hatua ya kuomba. Mathayo 7:11 nasema omba mtapewa, bisha mtafunguliwa, tafuta utapata. Lazima ujitume. Utambui vile Paulo alivyosema kweli, nani ataniokoa? Akaenda kwa Mungu. Nawe pia Ili upate ushindi kwa jambo lolote ambalo shetani amekuteka kwalo, katika utumwa wowote, omba. Baada ya kugundua kwamba ni kipawa, namba 2, omba. Jambo jingine nilipokuwa nasoma katika Biblia, unastahili kufahamu ni kwamba amini kwamba Mungu amekupa ushindi. Hatua ya kwanza hivyo, kumbuka kipawa ni ushindi wa Mungu. Hatua ya pili, omba. Chukua muda, omba. Unajua nimesoma statement moja kwa Warumi nabii inasema kuna mambo hayatatendeka mpaka nichukue hatua ya kufanya nini? Ya kuomba. Hayatatendeka mpaka nichukue hatua ya kuomba. Hatua ya tatu ni kwamba amini Mungu amekupa ushindi. Warumi 6:11 nilipata mambo ya kipekee sana. Inasema hivi: vivyo hivyo nyinyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amini Mungu amekupa uhai. Nakumbuka hii statement katika kitabu inaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Nasema hivi, unapoenda kwa Mungu, umeomba kuhusu afya yako, ulikuwa mgonjwa. Ukitoka hapa, amini umepata afya. Sasa usiende kuangalia physical evidence. Eti sasa unajua, ai leo ndio sijalala. Ulimwambia Mungu, kuwa na imani kwamba nimemwambia Mungu anayeweza. Toka na imani. Anza kupiga toka na kwamba umepona, utapona. Kwa hivyo baada ya kuomba, amini Mungu amekupa nini? Ushindi. Kwa maana shetani anacheza na akili zetu. Anakunyima imani, anakuletea mashaka na wasiwasi. Kuona imani. Nakumbuka imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Na nani amesema ushindi atatupa? Ni Mungu, si mwanadamu. Jambo la nne, ukishaomba na ukishaamini, kuna jambo jingine unastahili kuzingatia. Kitabu cha Warumi bado 13:14 inasema hivi: bali muvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Yaani usipeane nafasi ya kuwasha tamaa za mwili. Usipeane nafasi shetani kukuteka tena. Yaani kwa mfano, wewe unaomba Mungu akusaidie uache ulevi, lakini bado unatembea na walevi, utaweza saidika. Kwa hivyo usipeane nafasi mwili kuwasha tamaa zake. Mvae nani? Yesu Kristo. Kumbuka yule mtu ambaye alishinda, lakini baada ya kushinda lile pepo likaenda likarudi kuangalia nilikofukuzwa kukoje, akapata iko safi, imeoshwa, hakuna na kitu kimeingia katika ile nafasi. Alileta mapepo mengine saba. Kwa hivyo do not, yani usiruhusu, usipeane nafasi kwa mwili kuwasha tamaa zake. Hatua ya mwisho na ni ya kipekee sana, inaitwa hatua ya nguvu. Yaani omba na kukesha. Ukisoma Mathayo 26:41, Yesu alipochukua wanafunzi wake katika mlima wa Getsemani, aliwaambia kesheni na kuomba msiingie majaribuni. Yes, sijapeana nafasi ya kuwasha mwili tamaa zake, lakini pia niwe na muda wa kuomba, kwa maana maombi ni nguvu, maombi ni silaha ya kupata nini? Ushindi. Kwa hivyo maombi na kukesha, it is power step, yani hatua ya ushindi ni hatua ya kupata nini? Ushindi. Kwa hivyo kaka na dada na mama na baba unayenisikiliza na rafiki yangu unayenisikiliza unayenipokea, nataka upate ushindi katika jina la Yesu. Hata sio mimi, Mungu ndiye anataka tupate ushindi. Hatua za ushindi. Tumeona tunapigwa vita na mwovu, tunaanguka katika udhaifu na unyonge, lakini matumaini ni kwamba tukimtazama Mungu, tulie kwake, msaada huko na ushindi ni kipawa. Kwa hivyo nakualika uombe, uamini, usipee shetani nafasi ya kukuletea tena majaribu na kuwasha tamaa za mwili. Na mwisho, usisahau kukesha na kuomba. Mungu akubariki. Utakapochukua hatua hizo, utanitafuta. Utaniambia kweli mambo haya ni kweli. Mungu anavyosema, nimeona ushindi na ushuhudie, ubariki wengine katika jina la Yesu. Nimekuombea, nikubariki mpaka tuonane tena. Tuombe. Uishie milele, Baba wa neema, uinuliwe. Kama Paulo nasi tunasema ushukuriwe wewe utupaye ushindi katika jina la Yesu. Tubariki, tuongoze tunapotafakari ujumbe huu, hata tupatane tena, tulinde, kwa maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Barikiwa, tuonane tena.